Simba! Tunafurahi sana kwa sababu mmeitika wito na dhumuni kubwa la shughuli hii ndani ya Kariakoo. Kidogo nisifanye. Simba! Simba! Sauti ya Simba, sauti ya Simba, sauti ya Simba, sauti ya Simba. Ndugu zangu bana, dhumuni kubwa la kufika hapa sisi wana Simba, hapa hakuna viongozi, hapa kuna washabiki wa Simba. Na washabiki hawa tukaona hakuna la dhumuni, dhumuni kubwa ni kuja hapa makao makuu kuambia wana Simba wote tarehe 8 mwezi wa 8 Zima TV tukutane uwanjani. Zima TV! Zima TV! Simba imesajili wachezaji ambao timu zao zinawahitaji. Kwa hiyo ili waone wachezaji hao, ubora wao, uzuri wao na quality yao, akili zao za uzima, sio kama wengine wale kidogo wako upande wa pili kidogo akili zao sio nzuri. Kwa hiyo ili waone player wetu wazuri wapya tuliowasajili, njoo uwanjani. Upande wa jezi nimesikia tu mnaongea ongea sana. Jezi zimefika. Jezi zimefika. Makofi tafadhali. Changamoto yetu ya mdhamini mpya imefanya jezi zichelewe na jezi zimefika. Kama bahati mbaya ukikosa jezi usihuzunike. Changamoto ya mdhamini imefanya jezi zichelewe. Kwa hiyo mtaani huko usiambiwe ambiwe na watu. Mimi mtaani kwangu kabisa ninawasikia watu. Watu wasiongeongee, oh, mdhamini ndio ametuzingua. Tuna mdhamini mpya. Mdhamini mpya amefanya jezi zichelewe. Na jezi imekuja, jezi ni kali kinoma noma. Jamani, rangi ya Simba inafahamika. Ukivaa rangi ya Simba hauna haja ya kuongea ongea sana. Mimi nimekula rangi nyekundu hapo ya kanzu. Yaani ukiniangalia ni Simba tu. Lakini ukiona rangi nyingine unaambiwa ndugu yangu unaenda kwenye kampeni ya sehemu au uwanjani. Lakini mimi rangi ya Simba inafahamika. Kwa hiyo ndugu yangu, hakikisha umevaa rangi ya Simba tarehe 8, wahi kwa wakati, jezi zipo, utapata jezi. Muhimu na kikubwa, ukiwa ndani ya Kariakoo, tiketi yako unaipata Lampa Electronic, jengo la Simba floor ya kwanza. Tiketi ni 5,000, viti vya orange ni 7,000 na VIP B ni 20,000. A imeisha. A imekwisha. Platinum imekwisha. Hii ndio Simba bro. Hii ndio. Hii ndio. Wenzetu bana kule hali ni mbaya mpaka sasa hivi. Tuombee dua. La ukweli ni kwamba jambo la Simba ni kubwa. Sasa ndugu yangu bana, nisiongee sana. Simba! Simba! Mkubwa, mkubwa, mkubwa.
Yewana Mastananga moko ya famile bana Simba, Simba, Simba nayo kite sijasikia Simba.
Angalia mbele.
Ukichukia Simba umechukia maisha. Nikisema ukichukia Simba unaitikia umechukia. Ukichukia Simba, ukichukia Simba.
Umechukia maisha. Umechukia maisha.
Wenge Musica katika wimbo yao Papito Mbada Remix. Afande Alan Mpela alimba mbwa asengaki moto bakatisa ebale, basengaki souverain bakatisa ebale, bakoma na ngambo bango batali bosi ya Kongo mbwa lakisi azaleli na ye mbwa lakisi azaleli mabe. Maana gani jinsi aliongea? Umbwa aliomba mwanadamu amvushe ngambo ya mto upande ya pili. Mwanadamu jinsi alivyomvusha upande ya pili, umbwa badala kushukuru mwanadamu akaanza kumubwekea uu. Hiyo ni mfano na ndugu yetu upande ya pili. Kimataifa wanashiriki juu ya Simba kufanya kizuri, badala ya kushukuru wanazomea Simba. Hivi si tunafurahia juu ya Simba Day, walikuwa wanacheka, ila kupitia wazo yetu na wenyewe wakaiga, ila sasa badala ya kushukuru wanatuzomea. Ndio jinsi tunasema ukichukia Simba umechukia maisha.
Umechukia maisha.
Watu ya Simba yote tukutane mwenye Simba Day tarehe 8, amuna kulala. Hata kama mke yako akikwambia tukale mwenye nyumbani, mwambie unitakii mema, twende mwenye uwanjani. Ni wape ya ndani
Wape za ndani?
za ndani jinsi ni wape.
Wape.
Serikali ya Tanzania Serikali ya Tanzania imepanga kupitisha Simba Day kuwa siku ya kimataifa ambayo
Ya Tanzania. Makofi, makofi, makofi.
itakuwa inasherekewa na watu yote, kwa sababu imeonekana ni siku ya upendo, ni siku ambayo inafanya batu mengi sana banakutana nayo. Sasa uwe mtu ya Simba, hata kama sio mwana Simba, hiyo siku itakuhusu tu, kilazima utakubaliana nayo.
Toleka.
Merci.
Toleka, toleka, toleka.
Merci mingi bana Simba, tukutane mwenye uwanja, tokomona na Simba Day.
Simba! Simba! Mkubwa, mkubwa.
Simba, Simba, acha inyeshe, acha inyeshe.
Mbona unakuja?
Kulukaluka kwa maharage ndiyo kuiva kwake. Labda niseme wanasimba wenzangu, ule wakati wa pasi milioni, pasi biliani, pasi minyamanyama, pasi mikachori, misambusa umerudi. Kama utaki endelea kuwa mjeuli. Niwaombe wanasimba ulioko mikoani, kama utanisikiliza kwenye vyombo vyetu vya habari, YouTube, kwenye nini, panda basi, anza kuja Dar es Salaam, njoo Lupaso kwa Mkapa. Jumatatu tuna jambo letu. Tuliiteua siku ya tarehe 8 mwezi wa 8 kuwa Simba Day, ambayo ni all day Tanzania nzima, watu hawaendi makazini. Walioko mikoani ambao hawawezi kuja Dar es Salaam watakaa kwenye runinga wanamwangalia mnyama anafanya nini. Wewe uliyeko mjini, zima TV, tukutane Lupaso mapema. Tiketi zinauzwa, tiketi zinauzwa kwa bei ile ile. Wenzetu walimaliza pesa kusajili ufunguo, ndio maana hata viingilio vyao wameweka vikubwa, wameshindwa kuwaangalia watu wao, wananchi wao.
Wananchi.
Sisi tumewaangalia Watanzania, ndio maana viingilio vimewekwa kwa ajili ya Watanzania. Kwa kila mpenda mpira atakuja kumwangalia Papa Osman Sako, utakuja kumwangalia mtu anaitwa Okla, utamwangalia mtu anaitwa Okwa, utamwangalia mtu anaitwa Mohamed Otala, utamwangalia Clatous Chota Chama, fundi wa mpira, pasi milioni, pasi 350. Kama kawaida, njoo uangalie wachezaji, njoo muangalie master pasi, beki anayepanda na kushuka, Shomari, show me the way Kapombe. Niwaambie tu wana Simba, vaa jezi yako ya mnyama, tukutane Lupaso kwa Mkapa. Ukivaa jezi yako imeandikwa SportPesa, nenda chukua pasi, washa pasi. Katika kile kinani cha pasi kuna sehemu pameandikwa cotton, pitisha maandishi ya SportPesa yatupilie mbali huko, weka imbeti ndani ya kifua chako. Mimi mwenyewe hapa unavyoniona najidai kwa bilioni 26, bilioni 26.1.
20.1 na kutolea.
Ukiona watu wameweka bilioni 26 na ya kutolea, hatari nusu na robo. Njoo mapema Mkapa, mapema sana tukutane Mkapa. Njoo uiangalie Simba yako, usihadisiwe. Njoo muangalie mnyama, tunakwenda kwenye ligi, tunakwenda kwenye mashindano makubwa. Ndio maana hata ukiangalia Simba anaanza na form 6, wengine wanaanza na form 4. Ukiangalia mashindano ya kimataifa, kuna ligi tu linaanza mwezi wa 9, Simba anaanza mwezi wa 11. Ndio utaangalia ukubwa wa klabu. Tuko tofauti. Na hata ukiangalia kwenye jezi, namshukuru wameiunga serikali kwa jezi, wametoa jezi za sensa na makazi. Ukitaka kuangalia nyumbani kwenu, tafuta ile jezi ya majani ya chai, utaopaona nyumbani kwenu. Hata kama unakaa usijui wapi huko Mwanalumango Msanga, angalia, utaiona kwenye ramani. Ile nyingine utayaona majina kama babu yako alifariki miaka 80 iliyopita. Kwenye jezi nyeusi utaangalia jina utalipata. Jezi nyingine ile utaangalia channel mule unaweka, ukitaka ITV, YouTube unaweka kwenye vile vidoti wameweka kwenye ile jezi nyingine, kwa sababu watu hawaangalii viwango vya jezi. Ogopa sana jezi ambayo imetengenezwa kwa pamba. Mtu anayevaa nguo ya pamba usufi iko juu sana. Cotton tumezizoea, watu wanaendelea kuzivaa nguo za cotton. Acha umbea, acha kelele, njoo Lupaso umwangalie mnyama. Jumatatu ni siku ambayo kila mtu aendi kazini.
Ni siku ya all day ambayo Tanzania wameiweka kwamba ni siku bora. Watu wakitoka kwenye mambo ya nane nane wanakwenda kukutana na mnyama anafanya jambo lake pale Lupaso Mkapa. Tukitoka hapo tarehe 13, iwe jua iwe mvua, afe Masai afe Mang'ati, litakufa jitu. Hamtoamini macho yenu. Karibu nimkaribishe ndugu yangu pasi milioni pasi 350.
Yote kwa yote, kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, katuwezesha wana Simba leo tumekutana hapa kama kawaida yetu. Si unajua Simba sio kuku na Simba nyatiwe eh? Nafikiri mwaka huu mtaona lile pira letu mipasi milioni 3 milioni 6 ni vitu vya kawaida. Wenyewe wanaelewa, watakuwa kama slogan yetu ile ile, hawaamini macho yao, na Simba nyatiwi na Simba sio kuku. Kwa hiyo nachoomba wana Simba, cha umuhimu kilichotuleta hapa ni kuhamasishana kukata tiketi. Tiketi bado zipo, lakini ninavyoona ile kasi ya ukataji wa tiketi, na hisi ikifika kwenye Jumapili wengi watakosa tiketi. Kwa hiyo nachoomba sana wana Simba, chonde chonde, alaala starehe ndio hii viongozi wetu wametuletea. Tumefanya usajili mkubwa sana, usajili wa gharama kubwa sana Afrika Mashariki na Kati. Sijapata kuona usajili wa hela nyingi kama tuliofanya Simba Sports Club. Kwa hiyo nachoomba wana Simba, viongozi wetu wametimiza majukumu yao. Nafikiri wote tumeona kila mchezaji mliokuwa mnamtaka mmemuona. Asmani Sako nafikiri mshamuona shughuli zake, ambaye mimi nilimpa jina la Propela Machine. Naona spidi yake anavyokwenda kasi. Kuna timu ilikuwa inamtaka Europe, nafikiri viongozi wamekataa, wameona ngoja aendelee endelee, tubakie naye wana Simba. Si unajua kichwa cha nyoka kibebi mzigo, kwa hiyo tusiwe na pressure na wote. Nachoomba wana Simba, chonde chonde, hala hala, tukutane Lupaso kwa wingi jamani, wana Simba, wana Simba, chonde chonde, tukate tiketi tukutane Lupaso. Sina mengi kivile, mzee wa pasi milioni, tuko pamoja. Simba sio kuku na Simba nyati, Simba nguvu moja.
Kabla sijampa Isa Azamu mwenye eneo lake la kujidai, niwaambie tiketi zinapatikana za KM Mbagala. Hapa tunapanda hapa karibia na jengo letu la Sunderland, unakwenda Lampard Electronic, tiketi zipo. Ukienda Ubungo pale flyover tiketi zipo. Ukienda Buguruni tiketi zipo, na ofisi zote za TCCL tiketi zipo. Nunua tiketi yako kwa bei rahisi tu, 5,000, 7,000, 10,000, 20,000. Sehemu nyingine tiketi hakuna. Ukienda VIPB tiketi zimebaki kidogo. Tiketi za 200,000 platinum zimejaa. Ndio ukubwa wa Simba. Wao wanafikiria kuifunga Simba tarehe 13. Mimi nafikiria kucheza na RS Berkane, mimi nafikiria kucheza na Raja Casablanca Morocco, mimi nafikiria kucheza na Ahali ya Misri. Wao wanafikiria ukasome shule ya msingi Tandale, mimi nafikiria nikasome chuo Makerere Uganda. Tuko tofauti. Kila ubwabwa mimi napiga biliani. Hatari sana. Nimwachie mwenzangu Isa atamalizia pamoja na dadangu Agi Simba, dada wa kawaida sana lakini mambo yake makubwa katika Simba hii. Karibuni tumalizie hili.
Simba! Simba! Nasikia kelele huko wanalia.
Wacha faida pia.
Nasikia kelele huko wanalia.
Nasikia kelele huko wanalia.
Majirani kwani vipi?
Nyama. Ngoja apige.
Majirani kwani vipi?
Wewe!
Nasikia kelele huko wanalia. Nasikia kelele huko wanalia.
Nasikia kelele huko wanalia.
Majirani kwani vipi?
Unakosea.
Nauliza kwani vipi?
Tena na biti. Nasikia kelele
Huko wanalia. Nasikia kelele huko wanalia. Nyama nafanya yake. Nyama nafanya yake. Nyama nafanya yake. Nyama nafanya yake.
Mtazamaji wa Mpenja TV, hao ni mashabiki wa Simba Sports Club waliokuwepo hapa Kariakoo, makao makuu ya timu yao inapatikana Kariakoo, mtaa wa Msimbazi.
Wamezungumza mengi kweli kweli kuelekea siku ya Simba Day tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2022. Wamezungumza mengi, wametoa hamasa, lakini pia nini kimetoa sababu ya kuchelewa kwa jezi za Simba mpaka siku ya leo? Naitwa Latifa, ni shabiki machachari, pengine sikuwahi kutokea ulimwenguni kote. Mwenzangu ni Asha Kabuga nyuma ya kamera. Nikupe taarifa nzuri kutoka kwa K4S Security, mabingwa wa ulinzi hawa nchini Tanzania, bila kuwasahau Mapembe Lukago wanasafirisha mizigo kutoka chini kuja hapa nchini Tanzania. Nao pia Johnson Trader wanauza vifaa bora kabisa vya ujenzi, wanapatikana Buguruni mkabala kabisa na sheli ile ya Big Boni. Fika pale ujipatie vifaa vyako bora vya ujenzi, ikiwa ni pamoja na nondo, bati, mbao pamoja na tiles, bila kuwasahau Vunja Bei wanauza, lakini pia wanasambaza jezi Simba, Polisi Tanzania pamoja na Tanzania Prison. Nenda ukajipatia jezi za msimu mpya zikiwa original, bila kuwasahau Robi Sportswear wanapatikana Kariakoo mkabala na ile ishara Big Boni. Fika pale utakutana na duka kubwa la Robi Sportswear. Nao pia Ndambo UPVC and Gas wanauza bidhaa zenye material ya aluminium na PVC, wanatengeneza pia madirisha pamoja na milango ya aluminium na PVC. Wanapatikana pale Goba nje nne jijini Dar es Salaam. Fika pale kwa ajili ya kujipatia vifaa hivyo bora. Hawa ni mashabiki wa Simba wakiendelea na tambo zao. Naitwa Latifa, ni shabiki machachari, pengine sikuwahi kutokea ulimwenguni kote.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Eh?
Ah, utaua bwana.
Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.
Oh, in! Wow.